Chilunda pasi na mwenyewe Shabani Idi Chilunda cheza 1-2 maridadi ile na Yahya Zayd. Yahya anaingia nako kwenye Yahya Zayd. Mapema mapema tu asubuhi. Hii ni asubuhi mno. Asubuhi sana tu kiasi kwamba unaweza hata ukala daku, maana hapajapambazuka vizuri.
Bonge la bao, moja bao zuri kabisa la ufundi ambao anafunga Yahya Zayd. Unaona anaondoka na upiga mpira, unaona jinsi alivyokwenda nao kamba, kaingia ndani ya box, alafu jinsi alivyofanya akatupia volley ile. Anauchopu ule mpira pembeni. Anaupiga na unaona ubapa ule out ile, na inakwenda moja kwa moja inamshinda mlinda mlango anaitazama na inakwenda ndani ya wavu. Moja ya goli zuri, moja ya goli zuri kabisa. Ufundi ambao ametumia Zayd, unaona jinsi ambavyo ametumia, yani ule ni ufundi wake, jinsi alivyofanya na mbinu aliyoitumia.
Balisha mpira ule kwa Kesi. Pasi yake imeishia njiani. Ambao kabla ya kumiliki mpira umemzuia mtu Salum Abubakar, na anapiga mwenyewe Hassan Hamisi Ramadhani Kesi, jaza ndani kule, amejifunga katika mazingira ya kustajabisha hivi. Abdallah Kheri Sebo amedive kabisa kichwa cha mkizi na anaisawazishia Yanga.
Ameisawazishia Yanga, amepiga ile diving header ya kuokoa mpira, lakini kinyume, ikawa ni kinyume, akaujaza mpira ndani ya wavu na kuiandikia Yanga bao la kusawazisha, na ile ni shuti ambayo ilikuwa imepigwa na Hassan Kesi
Ndio faulu ambayo ilitokea
na ikenda kusababisha bao. Unaona jinsi ambavyo alikwenda ule mpira alivyogonga
kwa namna alivyovuka ile heda.
kwa diving header ile, kichwa cha kudive kile cha kuchupa yeah.
Bahati mbaya tu kajifunga yeye, lakini ingekuwa goli zuri kweli kweli.
Nzuri kama angekuwa anafanya mashambulizi upande mpinzani.
Anafunga upande wa pili na Idi Kipagwile, Abdul Haji, Himid Mao, Idi Yahya Zayd, tafuta tena Idi Kipagwile, Idi jaza ndani kule, nafasi ile, Shabani Idi Chilunda, Shabani Idi Chilunda anaiandikia Azam goli la pili na anazidi kuisiliba Azam kwenye nafasi ya pili, japo dakika 90 hazijamalizika.
Anafunga bao zuri, anapiga ile bicycle kick, mkasi ule wengine wanasema vijana mtaani, unajaa ndani ya wavu wa Yanga. Unaona jinsi ambavyo ile bicycle kick inaweza likawa ni bao la ligi lile. Moja ya bao zuri tunashuhudia katika mechi ya mwisho ya msimu, bicycle kick inakwenda kuja ndani ya wavu wa Yanga.
Magoli kama haya wanafunga Ronaldo, Gareth Bale, ndio magoli yao haya. Kwenye VPLC mara nyingi unaweza kuona hivi.
Kwa kweli limeleta thamani ya mchezo na jinsi ambavyo ilivyo. Kwa kweli ni mchezo unaona kabisa wa ushindani, maanake mechi hii ya leo ya Yanga na Azam ni kama fainali kwa upande wao.
Achelewi kujitangulizia mwenyewe. Idi. Haya, Yahya Zayd jaza ndani kule, Yahya, nafasi ile kwa goli la tatu. Goli la tatu. Hatimaye, hatimaye mara baada ya maneno mengi ya miaka mingi kwamba Salum Abubakar Sure Boy huwa hawafungi Yanga, leo kafunga.
Kawafunga. Kosa anayofanya walinzi wa Yanga ni kuruhusu mashambulizi ya pembeni. Unaona kabisa cross toka ameingia Kipagwile jinsi ambavyo anatengeneza anatangulia, yani kwa kweli ameichangamsha Azam katika upande wa wingi ya kulia, na wamekuwa wakipita sana, na jinsi wanavyokwenda sasa hivi wanavyoshirikiana na Zayd, unaona jinsi ambavyo mara kwa mara wanapita kulia, wanapita kulia. Sasa hii na walinzi wa Yanga wamekuwa wazito katika kudhibiti cross zile jalo zinatoka wingi ya kulia zinapita katika miguu yao pasipo kudhibitiwa, na hii inawapa nafasi Azam, wanaandika bao zuri. Salum Abubakar Sure Boy Junior.
Sasa maneno yale yataisha.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.